Wa chakula na kupambana na mabadiliko ya tabianchi, shirika la EFF limezindua mpango wa kipekee katika kaunti ya Kilifi kwa kuwagawia bure zaidi ya miche milioni 1 ya korosho na miche ya moringa kwa wakulima 12,000 wa eneo hilo. Mmea huo unaostahimili ukame unalenga kuimarisha kilimo cha korosho na kuwapa kipato wakulima.
Hii miche kwa jumla ni 500,000 ya mikorosho, alafu kuna miche 500,000 ya mizungi. Kwa hivyo miche hii tutaanza kupeana kuanzia siku ya Ijumaa. Wakulima tutawaita, tutawaambia wachukue, na tayari tushawafundisha jinsi ya kuchimba mashimo, wameshachimba tayari. Kitu imebakia tu ni kupanda, na tutakuwa tunasaidiana nao kuonyesha pia kama wamesahau jinsi ya kupanda, na pia tutatembea na wao kipindi cha miezi kama 8 ili kuhakikisha kwamba ile miche ile imeshika vizuri. Tuna expect kama mti mmoja utatoa kama kilo 20, ukijumlisha na ile miche kama 400,000, tuseme kama ni 80% success rate, hiyo ni kama 8,000 metric tons ambayo imekaribia na ile ambayo Kenya inapata kwa sasa.
The species that we have for cashew are hybrid, are very well adapted to the climate so that they can produce in these circumstances and can then bring yields. So where maybe other trees and other crops might be failing, we really want to assure that the cashew, the moringa, the finger millet are here, are adapted to this climate and will bring in the revenue, the food, and the other benefits to those farming households here in Kilifi.
Lakini EFF kwanza ilituletea mafunzo kule mashinani, ikatuelimisha kuhusu hii mbegu na jinsi tutakavyotayarisha mashimo yetu kabla tupewe hiyo miche. Mringa ama mzungi pia tunautumia kama mboga na bado ni dawa. Na katika mafunzo pia tuliambiwa kuna soko ambayo itanunua hiyo mbegu bado tupate pesa, ambayo hiyo pesa tukichanganya mrungi na mzungi ni pesa ambayo tutapata nzuri tu kwa imani, ili itatusaidia kwa kutuboresha afya zetu na hata kusomesha watoto wetu.
Sasa hii ninatarajia kupata mikorosho 30 yenye naenda kupanda kwa shamba yangu. So hiyo itaniletea faida kwa sababu kama mkorosho mmoja unaweza toa hata kilo 80, inamaanisha nikifanya hesabu ya 30 mpaka 80, hiyo ni pesa nzuri kwa mkulima.
Haman Ochola, mkazi wa